Baada ya kumpongeza na kumshukuru serikali, uongozi wa serikali wa mkoa kupitia kwa mkuu wa mkoa na wengine ambao wanawasaidia, wanasaidiana, nataka nipongeze kwa ujumla Jeshi la Uhamiaji. Na pongezi zangu ya kwanza kubwa kuliko zote ni kwa jinsi ambavyo mmeweza kutekeleza kwa kiwango kikubwa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli, kwa kuyatekeleza kwa kiwango kikubwa kwa muda mfupi, inanipa faraja kubwa sana mimi kama waziri wa wizara hii, nikiamini kwamba kumbe sio peke yangu nilikuwa niko tayari kuenda na spidi na kasi ya mama, kumbe sote ikiwemo Jeshi la Uhamiaji, CGI na wenzako, mko tayari kuenda na kasi ya mama. Na nataka nitoe ninukuu machache yale ambayo mmefanya kwa haraka. La kwanza ni kitendo cha kuanza mafunzo haya ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais. Ni kweli utaratibu wa mafunzo upo, lakini kitendo chenu Jeshi la Uhamiaji ama CGI kupitia kwako kuyaanzisha mafunzo haya haraka kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais ni jambo linalostahili kupongezwa. Lakini kitendo chako cha kutamka rasmi leo unabadilisha jina hili kuwa jina la muasisi ambaye nadhani ni sio tu kwamba alikuwa ni CGI wa kwanza Tanzania, lakini aliyekaa kwa muda mrefu, tena katika kipindi kigumu zaidi, kwa sababu kipindi ambacho taifa hili linapata uhuru wake, hapa wazee wetu wataniambia kama nitakuwa nimekosea. Nadhani chuo kikuu kilikuwa hamna hata kimoja, si ndio? Hakukuwa na chuo kikuu. Kwa wasomi walikuwa wachache, si ndio? Ina maana CGI wa mwanzo na CGI wewe ambaye alikuwa na upungufu wa wataalamu waliobobea atakuwa ni yule wa kwanza. Kweli sio kweli? Lakini nchi ambayo inatoka katika ukoloni hata mifumo haijakaa sawa vizuri. Kwa hiyo wale wa mwanzo ndio walioanza kupanga panga mifumo na misingi uhamiaji ikaeje, si ndio? Ndio maana leo tunaposema tunamwenzi wa taifa na Mzee Karume, huwa tunafanya hivyo kwa sababu hao wazee walirithi hii nchi ikiwa haina mbele wala nyuma. Yaani wanaanza kutoka mwanzo. Kuna hawa wanawasaidia, waliokuwa wanawasaidia kuanzia mawaziri wakati huo, wakuu wa vyombo na wengineo, na wenyewe vile vile wanastahili pongezi kwa sababu walivipokea vyombo hivi na wakavisimamisha, na leo sisi ndio tukavikuta na tunavitumia, si ndio jamani? Kwa hiyo kwa kutangaza rasmi hapa mabadiliko hayo ya jina kama ilivyoridhiwa na Mheshimiwa Rais, pia niwapongeze, na hii itafanya hata na nyinyi wajukuu kwa watakapokuja wasiwasahau, kama leo ambao hujawasahau wazee wale ambao wametoa mchango nao mkubwa, wale waliokaa kule wale wanne, na vile vile wametoa mchango mkubwa katika chombo hiki. Lakini kingine ambacho nitaka niwapongeze, kuanzisha hii ambayo tuliahidi mbele ya Mheshimiwa Rais, uhamiaji wa maji, ambayo tumeshakubaliana kwamba tunapeleka mafunzo ya askari, na hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utafanya kila linalowezekana kuweza kutupatia boti ya kuanzia hata moja. Manake kuwe na ile win-win situation, sijui wewe uliyasema sisi mengi tumeyachukua, na wewe letu hili halikushindi. Jingine ambalo nataka niwapongeze katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, Ni agizo lake la kutaka wanafunzi ambao wanahitimu wanaotoka pande moja ya muungano waende pande nyingine, na lenyewe hili umelitekeleza vizuri. Sitaki kueleza kwa kina hapa, lakini ni jambo la muhimu sana na lina faida kubwa hili. Jingine ambalo umelitekeleza vizuri vile vile ni umuhimu wa kushirikisha vyombo vya usalama katika shughuli zenu kama hizi. Nimeona ushiriki wa kuridhisha na yenyewe nawapongeza vile vile. Nayo kama mambo 10 hapa, naomba niyataje haraka haraka yote ili mtu asije akasema unawafagilia tu wahamiaji. Unastahiki. Haya yote haya wameyafanya kweli. Katika hili lazima tuseme kwamba wamefanya vizuri. Jingine ambalo mmefanya vizuri katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhusu eneo hili hapa, kuangalia uwezekano wa jinsi ambavyo mtatumia ardhi hii kwa ajili ya kilimo, ili hata kama kuzalisha mboga mboga na mambo mengine kulingana na wataalamu watakavyoshauri, muweze kulitumia vizuri kama sehemu ya mafunzo, lakini kama vile vile sehemu ya kupunguza changamoto ya upatikanaji wa chakula katika chuo hiki. Najua mmefika hatua nzuri, nitaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, najua mmelisimamia hili vizuri, na mimi kwa upande wangu niliongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tulikubaliana kuna magereza, kuna maeneo manne ambayo kupitia fedha nyingi alizotoa Mheshimiwa Rais kwenye Wizara ya Kilimo kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo tumeomba kwenye magereza, lakini kama ardhi hii itakuwa inaridhisha, wataalamu wakiruhusu, basi pia katika maeneo hayo manne tunaweza tukahamishia huku vile vile, inategemea na jinsi ambavyo tutaweza kupata ushauri wa kitaalamu. Lakini kwa hatua iliyofikia na kwa uharaka mlioonesha wa kuanza kufuatilia maagizo haya, niombe tu hili liweze kumalizika haraka. Jingine ambalo nataka niwapongeze ni swala la visa rejea ambao mchakato wake unaendelea vizuri, lakini nimefarijika kuona kwamba mmeharakisha huu mchakato wa swala la visa rejea kwa Ethiopia ambao ndio wanatusumbua sana. Hawa ni jamii ya wahamiaji haramu ambao wanasumbua mno. Sitaki nitangazie hapa kwa sababu sio mamlaka yangu kutangazia, ni mamlaka ya Waziri wa Mambo ya Nje. Lakini mimi kama ndio mwenye kanuni ambaye naidhinisha hili jambo, kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia, na mimi kwa upande wangu shughuli hii itakapokamilika kupita katika hatua zote za kiutaratibu, ikiwemo ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ikifika tu ofisini kwangu hapo hapo mimi naanguka, ili sasa hawa wanaojitia mawakala wa wasafirishaji wa Ethiopia wakatafute shughuli zingine za kufanya. Na niwapongeze wataalamu kwa ubunifu wenu huo na vyombo vyetu vya usalama kwa kuangalia hili kwa kina kuhusiana na mtazamo wa kiusalama wa nchi yetu. Lakini imani yangu kwamba sasa sio tu tutasaidia kuvunja biashara ya wahamiaji haramu katika nchi hii inayotokana na hawa raia wa Ethiopia, lakini pia itasaidia kuongeza mapato. Kwa sababu sasa hawa watakuwa wanalipa visa kama wanavyolipa watu wengine, waende huko wanapotaka kwenda. Waache kututilia hasara kwenye magereza yetu kula bure bila faida yoyote. Kwa hiyo kwa kuharakisha mchakato huu vile vile na yenyewe ni pongezi, kwa sababu upande wenu mmeshamaliza.
Kwa hiyo nasisitiza kwamba tuendelee kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu, na ikitokezea mtu yote ambaye atafanya mambo yote kinyume na maadili yake ya kazi, basi hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu. Hilo halina mjadala. Tunatarajia kuona utumishi wenye weledi na uadilifu kwa askari wetu wote, ikiwemo nyinyi ambao mmehitimu hapa leo.